Together with the contractor, today held a consultative meeting with the Juakali artisans to sensitize them on the opportunities in the project. Led by John Karanja, Regional Head, Affordable Housing Program, Coast and Northeastern Region, took the artisans through the project and what their role entails. The national government, through the Affordable Housing Program, will construct 408 housing units of various categories valued at over 1.1 billion shillings at the former government housing department compound in Garissa town.
Tunataka kuhamasisha wana biashara, wana jua kali, mama boga, kila mtu affordable housing venye inaendelea Garissa na ni vipi wao wanaweza faidika na wawe wanaweza kujimudu kuhusu mambo ya biashara ambayo inahusu affordable housing.
Tumepewa fursa ya kuleta materials na kutengeza madirisha, mlango, hata plumbers ni wa jua kali, wiring ni ya jua kali. Kwa hivyo sisi kama jua kali hii mradi itatuinua sana.
We also want to request, we will be requesting work late, a little bit late in the night, up to 10, 11 to start with. Maybe later on we work for all the three shifts as far as the work is concerned to achieve the target date so that we complete the project in well in time or before time. This is my target, that we finish all the work before schedule and hand over.
Mpango huu unadhamiria kujenga nyumba 408 za viwango tofauti tofauti. Kuna wale wa watu wa chini, kuna wale wa katikati na kuna wale ambao wanajiweza. Hii yote ambayo imekusudiwa kutekelezwa hapa Garissa.